Yes, viewers. Yes, my people. How are you doing? It's another beautiful day. A sunny day. It's too hot around this place. As usual, man Masindezi. I'm here to bring to you, I'm here to share with you village experience. It's just as normal, as usual. I'm in a village. It's too hot. The sun really is so hot. Very hot, hot. We don't have rain. It has been a while now. It rained only once in this month, but up to now we don't have even a single drop. Well, I'm here, guys. This is a place where I'm residing. This is a place where I'm residing. Let's see, a village. Perhaps I can share with you some stuff around this area. This is how I live. So it's not so bad if I can share with you some stuff around this place. You can see the water swine here. Being a village man, it's not bad. Being a village man, it's not bad. It's just a matter of coping with the situation. It's just a matter of coping with the life. Tell me, you are watching this video from which part of the world? Is it from Tanzania? Is it from urban area? If urban area, drop down your comments. Tell me, can you live around this place? Can you live around this place, guys? Okay, I'm going there. There is my neighbor. I want to pick some stuff there. I'm in need of rose flower. I'm going to take rose flower to my neighbor. A certain man is living there. It's during the beauty of this place is that though it's so hot, the sun is so hot, we don't have rain, it is shining to the maximum, but look, crops are doing well. You can see this maize has never received even a single drop of water since it planted, but they are doing well. This is the beauty of this place. Though so hot, but the crops are doing well. That is the goodness of this place. This is the beauty of this place. Though without rain, but crops are doing well. It's so hot this time, but at night it's so cold, and during morning it's so cold. When you wake up early in the morning, it's normal to find the soil so wet. It's normal to find soil so wet as a result of hay. So let me take you there. Aha, unasemaje?
Nimekuja kununua barafu.
Hazipo, hajatengeneza. Umesikia? Mpaka kesho. Viewer, this little kid is coming to buy ice. My wife is making ice. As you know, we have got electricity there, we have a freezer there. So these little kids really loves ice cream. So my wife makes those stuffs. But now she's busy with the other stuffs at work. They are now busy with the election. As you know, this year it's an election year in Tanzania. So as a government worker, they are responsible for supervising the election. So she's not allowing to be busy with the election. I'm going to take you there. I want to pick some rose flower. Let me see along this place if the owner of this house is around. I saw him during morning. No, he's not around. Guys, this is the kind of houses we have in villages, made with the mud bricks, fresh bricks, not even burnt.
Well, as I told you that I'm coming along this place. I want to take some rose flowers there. I'm in need of rose flower because I normally use rose flower as medicine. This is what I'm coming to pick. The guy around this place, I saw him. He's there, I think, working around his cow. This place you have to keep cattle, you have to practice dairy farming. Either you keep cattle, pig, or generally involved in agriculture. So this is what I'm coming to pick, rose flower. I'm using this as medicine. This is what I'm coming to pick. Rose flower. Rose flowers is a good herb. It's a relief to many diseases. You simply use it, just infuse them, have rose tea. It's good for health. So I normally use rose flower infusion. So just infuse them, use as tea, very good for health. You can also use rose flower for skin care. Just soak rose flower in water, soak rose flower in water, use that water to wash your face. Very good, very nice. So it's a good skin remedy. Very good, very nice. This is what I've come to pick, guys. Rose flower. We have got lemon grass around this place. Okay, let me see. Let me meet. This is the kind of houses we live around this place, guys. Made with the fresh bricks, mud bricks. I want to see this man. I saw him. He is not around. He is keeping cattle. Let me check him around that place. Za leo. Sema za leo. Salama tu za nyumbani hapo. Asante, asante. Jirani vipi? Ndio nataka kuingia mitamboni? Nataka kutafuta chakula. Ng'ombe nao kazi kweli kweli. Mama shemo. Sijambo. Ng'ombe bwana hawa hawana tofauti na mtoto.
Hao hawana tofauti.
Ila sasa hivi ng'ombe amekuwa tofauti na alivyokuwa mwaka jana.
Mkubwa huyu.
Huyu bwana huyu ndio hata mtu anasema mtoe hapa. Huyu ukisema mtoe hapa milioni 2 zinapiga chenga kweli hapa.
Mpaka tatu.
Mpaka 3. Kwa sababu kwa mfano Ngailo alikuwa ananiambia kuna ng'ombe mkubwa pale. Akawa anasema yaani mimi huyu dalali akija hapa bila mjadala, za kwangu nataka 4.5, milioni 4.5. Yeye kama ataanzia 5 najua mwenyewe.
Bwana yale ya Ngairo ni nini? Niliona madalali kweli hapo.
Akasema dalali akija hapa za kwangu 4.5, hizo za bila mjadala. Nikasema kazi kweli kweli. Kwa hiyo huyu ukitaka umtoe kwa mfano sasa hivi hapa, maana yake hapo 2 hazipungui.
Maana mimba inabidi upige zaidi.
Ase, kumbe ni mradi mzuri sana. Hata ukiona kwamba unaweza ukaamua. Kwa mfano ndama kama yuko kumnunua shilingi ngapi?
Yuko kwenye 5.
500,000.
Ukimaliza mwezi 5.5 kwa 12.
Kumbe unaweza ukaamua ukampiga, sema kwa sababu ni dume tu.
Ingekuwa jike huyu angekuwa alitoka kwa 600,000.
Kwa 600,000. Ase, bonge ya mradi.
Hivi nambembeleza tu kwamba aongezeke nipate jike.
Upate jike. Ah. Kwa hiyo unaweza kaamua unafuga kama hivi, unapandisha,
Wapo wanaofanya hivyo.
unamtoa hata kwa milioni 3.
Wapo.
Mtoto kwa milioni 3, unabeba tena kindama kingine,
Unabeba vindama viwili, vingine mtaji.
vindama viwili, Vingine mtaji. I see. Sema changamoto kubwa ni nyasi, chakula.
Yaani uwe kama mfanyakazi wa Ngairo. Mtafutie baisikeli wanaenda kila siku, wewe unachangia tu kidogo.
Sawa sawa.
Hivi ng'ombe hapana. Tunawatesa. Muda huu alikuwa ale, anywe maji Asubirie kukamuliwa.
kama sasa hivi. Sasa hivi
naangalia angalia tu.
Maana hapo zaidi zaidi kuna haya majani ya mgomba tu sasa.
Hayo tunawatesa. Hayo ni maji maji.
Unajua mimi mkweli sio siri. Mimi kwamba ng'ombe wanakula haya nimekuja kukuta huko. Kabisa sisi kwetu hamna kitu kama hiki. Sema sijui kwa sababu kwetu si nyasi ni nyingi.
Basi ni nyasi ni nyingi.
Kwa sababu sisi
sababu hatuna nyasi. Sio chakula kwamba hapo lazima nitafute majani.
Sawa sawa.
Ndio niingie kukamua.
Kwa hiyo mwanakula basi tu, yani ili angalau tumbo.
Sasa isipokuwa na pumba ndio namtesa.
Ndio namtesa.
Bora kala hayo na pumba.
I see.
Hivi hapa namhukumu kama namtesa.
Namuona anavyoangalia.
Hapa lazima nitafute kigugu. Akipiga hicho na maji na pumba. Ndio aendelee na hayo maji. Lakini kusema madudu hayo ni chakula. Ndio. Kwanza atakuonyesha kwamba hapo unanipeleka kwingine kuharisha.
Kwa ndio maana naona akina Ngeri wanakwenda mpaka huko chokonoa nyasi nini kata kata.
Na Ngeri anamtaja alafu sasa hivi.
Lakini wewe sikuoni ukiwa hata
Kutafuta? Mimi hapa hapa nyumbani na ya migomba.
Ya migomba.
Siyaoni mimi, siyaoni kabisa. Ngeri hata kununua nanunua. Kigu.
Nilimkuta huko, nimemkuta kule chini asubuhi leo chini kule anakata nyasi za chini chini hizo anakusanya. Sema da.
Mpaka inyeshe ndio naanza kutafuta tafuta. Hapana.
Sasa kwa nini kwa mfano eneo hili hapa? Ili eneo halilimwi, si ndio? Hata hakuna mahindi wala nini. Kwa nini usiweke majani ya ng'ombe?
Mambo ya familia. Hey. Mbona mtachi wangu ya familia kanunue kwako.
Majani kama yale pale.
Lakini shamba la familia huwezi kupanda. Oh, unapanda mpakani napo kwa shida.
Napo kwa shida.
Nunua ploti yako huko natenga tuna eneo. Lakini familia. Huwezi kuona.
Mtaishia kugombana. I see. Nakuja kuchuma maua yangu hapo. Kama kawaida mimi kila ninapotembea nakuwa nafanya video.
Sawa.
Kila ninapotembea nafanya video. Kwa mfano hapa pia niko nafanya video moja kwa moja. Kuna watu wengine wakiona ufugaji kama huu. Guys, as I've been telling you, around this place we feed cattle with these plantain shoots. So tell me, around your place, do you feed cattle with the plantains? I'm coming from Lake Zone. We don't have this kind of animal feed. I'm coming from Lake Zone. We don't feed our cattle with these plantains. But around this place, cattle are fed by plantains. This is because there is a lack of grass around this place. Animal feed is so scarce. Land is so limited around this place, and it is owned in a clan manner. It's owned by a family. So we've got good portions of land, but all are owned as family land. So it's very difficult to plant animal Animal feed, especially elephant grasses. That's why we feed the cattle with the plantains. Sasa jirani, hamna shida, mimi ngoja nirudi.
Aha.
Sasa ngoja tu kuna nini kuchukua.
Sawa sawa. Ngoja niendelee na mapambano.
Alafu chombo sasa hivi nafikiri ngoja. Kwanza hapa najua sina namba yako ya simu. Ungekuwa tunawasiliana unaporudi na kuletea chombo kinalala huku.
Chombo kinaweza ukiwa kata hapa kwenye kichanja hapa. Jioni naviingiza muda vyote naingiza jioni.
Ah, okay, basi hamna wasiwasi.
Ah, jagi sina inanisumbua kwenye kikombe.
Sababu
Ukijigonga kidogo ya mwaga.
sawa sawa. Kwa sababu sasa pia watu tunachoka kuamka saa 10 na ngapi hiyo tunachoka, kazi nyingi sana.
Jagi tu hapo.
Kwa mfano jana nimetoka shambani saa 3 za usiku. Yes, kumwagilia. Sasa ya saa 3.
Saa 3.
Kwa hiyo mtu unalala, asi hapana. Unalala umechoka, umelala umechoka. Yes. Guys, I've milk bill from this guy. He always brings milk to me. So I'm telling him that it's better if I bring a utensil to him so that it's gonna be easier for him to carry milk. Contrary from that, he used to come and wake up me early in the morning so as to take a milk vessel. But if I bring it, it will be fine. Hata ndama naye anaonekana kidogo kuna vitu vimepungua pungua ndama huyu.
Huyu akitakiwa awe na jiwe lake, lakini kwa jinsi ninavyompa madini anaanza kubadilika.
Haya manyoya kuwa hivyo sio kama ni dalili labda ya tatizo fulani.
Kama minyoo juzi juzi nilimpa vidonge
Kwa sababu ninavyojua ndama akiwa hivyo kwa asilimia kubwa ni dalili ya minyoo.
amepata kidonge minyoo kwa godi sasa.
Okay.
Kile kuchanganya na pombe. Sasa hivi huyu anabadilika.
Okay. Au mchanga
Na vitamini sijamdunga, lakini anapata kwenye madini.
kwenye madini. Sawa sawa.
Anasema sindano zikizidi nazo sio nzuri.
Lakini kama ulivyosema kwamba kupata ndama dume wakati mwingine sio faida, si ndio?
Sio faida. Upate dara ndume ni biashara, ufanye biashara. Ukauliziage wenye mabucha, lakini kwamba unafanya deal.
Manake ni kumtunza akue aondoke.
Aondoke. Huyu ni mfilisi, anakula mno chakula kuliko mama yake.
Au tofauti na hapo kwa ajili labda ya kupanda labda.
Ila wapi? 10,000 kwa wiki akija mara moja tu labda.
Hiyo kweli ni hasara.
Ukipiga na gharama ya chakula hamna kitu hapo.
Hapo ni hasara.
Ni hasara tu.
Wala sio serious. Kwa hapo anatakiwa akishaongezeka ongezeka kufikia labda hata kwenye thamani ya milioni na kitu unamtoa.
Hata 800,000 anatoka.
Hata 800,000.
Wapo wale wanapeleka Dar es Salaam wale. Yupo mmoja rafiki yangu, nikumpigia simu njoo angalie.
Okay.
Au niletee mbadala basi.
Akuletee jike. Sawa sawa. Okay. Basi jirani, ngoja tukapumzike, jua nalo kali sana sasa hivi.
Jua kali kali.
Mvua nayo imegoma sasa.
Itakuja, itakuja. Lakini itakuja usiku, mvua inakujaga usiku.
Angalau inyeshe mara moja mwezi huu wa 11.
Itakuja kwa mahindi yalipofikia itakuja. Mpaka tutakuwa hatuna hamu.
Na mvua huko nayo ikianza sasa. Sasa hivi tunaitaka.
Itakuja kwa kishindo.
Sasa hivi tunaitaka, lakini ikianza
Muda si mrefu.
tutaanza tena da, hii mvua sasa imezidi.
Hizi dalili tu zinaonyesha tu mvua iko jirani.
Dalili hizi eti. Lakini kama ninavyokuambia, na sisi wa Tanzania ndio hivyo, Afrika ndio hivyo, Waswahili ndio hivyo, hatuna shukrani. Hivi kishaanza tu hapa. Tutaanza kwanza, kipiga siku 3 mfululizo hapa tukamatane.
Imezidi.
Hii mvua imezidi. Basi ngoja nikapumzike.
Sawa.
Haya. So viewers, well, I've taken my rose flower and I'm turning back. I was with that man Whom I came to pick rose flower, and he the same guy who brings to me milk every day. I think you heard I was telling that at evening I'm gonna bring to him a vessel, a milk vessel, because he used to come and wake up me early in the morning. By the time I'm still sleeping. So it's better if I bring a vessel and he just put milk and bring milk at any time, even around 8. Okay, viewers, consider subscribing to this channel. Consider subscribing. I, Masindezi, I'm still in a village. I'm still bringing to you what is happening in a village. I'm still bringing to you. Just consider subscribing. Okay, let us meet to another video. So I just wanted to share with you little things around this place. I just wanted to share with you how it looks like being in a village, being a villager, and how we live. We live in a place full of plantains. We live in a place full of plantains, coffee. No doubt you see that plant, coffee. Okay, as I've told you, please consider subscribing. Like this video, give it a like, share if possible, share to other people so that they can also watch this video. Let us share our village life. Let us share our village life. Let us see how we live in village life, how village life looks like. Keep watching my videos, keep subscribing. Again, guys, subscribe to the channel. It's Masindezi here. Have a good day.